Yo, ni aje wa Kenya, mko fiti? Yes, it's been 2 days hatujapost. Kwa sababu gani? Nimekuwa kwa masafari hapa na pale, but now we are in the office back kuwaelimisha. I hope mko fiti, mimi niko poa pia. So thank you so much guys. Kuna video nilipost na ambayo kuna actor ambaye pale kwa Bigman Stivo alikuwa ni dema ako huko Nyeri, ana act oh, sijui ameambukiza watu oh, syphilis, magonjwa gani nini nini kwa mitandao, and Bigman Steve has found that anatembea county to county sanitizing. Na kuna Wakenya wengi wanaamini kwamba wale watu ambao wanakuwa pale kwa kamera ni watu na ambao hiyo ni story yao ya ukweli na sio kwamba wanapanga nyuma ya tent. Na nawahurumia sana wale ambao wanaamini upumbavu kama huu ambao wanawaona kwa media. Wacha nikwambie kitu ambacho wewe haukijui, kwa sababu kuna tofauti yangu na tofauti yako. In this sense, unaona mimi ambaye nina hichi kitu, hii inaitwa kamera, sawa sawa, na hii kamera yangu kuna vitu ambavyo naruhusiwa kufanya na kuna vitu ambavyo siruhusiwi kufanya hata kama ni yangu. Hata in public places, there are some places with my camera I cannot take videos. For instance, siwezi enda kwa military barracks hata nikiwa kwa barabara, tuseme sehemu nyingine na barracks iko mbele yangu, nikaanza kuchukua video. Siwezi, hata kama siyuko ndani ya police station, siwezi kasimama nje ya police station nikaanza kuchukua cameras, haikubaliwi. Siwezi kuingia kwa hospitali na nikaanza kuchukua cameras. Hata kanisani wakati mwingine wanasema hapana, usituchukue cameras, and that is the privacy of the people. Sasa nataka uelewe hivi, wakati unaona kwamba kwa screen kuna kitu kinaendelea, unaingia hivi TikTok unapata kwa simu yangu for instance, kwa simu yangu hapa kuna mtu ameweka video, naona ehe, ndio huyo ana dance, ndio huyo anaongea, ama kwenye TV, Citizen TV, kwenye NTV uone vitu vimefanyika, jua kwamba kuna mpango na mpangilio wa yale maneno ambayo yanafanyika. Vitu ambavyo havirekodiwi kwa kutaka ni vitu kama accident. Unapata mtu alikuwa kwa kamera ama aliona gari akatoa kamera haraka haraka akarekodi, inaendelea. Lakini ukipata kwamba vitu kama loyalty tests, loyalty test vyote ni vitu ambavyo tunaita vipindi. Kipindi na kitu ina maana gani? Katika kipindi ina maana kwamba watu watatu watakaa chini, wawili, watano, waseme wewe utaact kama baba, mimi nitaact kama mama, wewe utaact kama auntie, wewe utaact kama shosho, alafu kwa pamoja tunakuja tunawaletea kipindi. Kwa hiyo nyinyi mtafurahia kama vile Mama Kayai na Mzee Ochuang na vitu kama hizo zilikuwa zinafanyika. Sasa siku hizi kuna hii kitu inaitwa freelance. Freelance ina maana kwamba sio lazima nikuwe Citizen, NTA, KTN, NTV ama any other bigger platform ya mimi kushowcase talanta yangu. Si lazima, kwa sababu niko tu na simu, simu imetosha. Kwa for example, this is iPhone 16 Pro Max. Ina kamera nzuri kabisa hii simu. Sasa naweza weka tu hii simu hivi namna hivi na nikaanza kurekodi. Unaona, nikaanza kurekodi, nikaanza kusema hello guys, mimi naitwa nani, naitwa nani, bla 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 bla, iko katika bla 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 bla. And then nafanya nini? Naenda YouTube na upload. Sasa Bigman Stivo ni wengi sana. Kuna Bigman Stivo, kuna Pluto, kuna Brighton the PL, kuna Senior Dave, kuna True K, kuna watu wengi sana. Hii yote inakuwaga ni kuingiza kuigiza. Utapata kuna watu wanakuambia wako na waganga hatari sana. Hawa waganga kama wewe uko Saudi Arabia na tuseme kuna mtu amekula pesa zako ako hapa Kenya, wao waganga wanaweza wakakusaidia, wanaweza wakamganga yule mtu wakamfanya akurudishie pesa zako. Ama kuna tuseme your boyfriend ambaye huu boyfriend umekuwa naye kwa muda, ulikuwa kule unatuma pesa, una support, anakwambia anatengeza nyumba, kisha wakati unakaribia kuja anakuondoka na anakublock. Sasa wewe unakuja kufind out that kwamba ile pesa alikuwa anakula na mwanamke mwingine ama na mwanaume mwingine kama ilikuwa ni mwanamke, alafu unajikasirisha, unaambiwa we kuja, tutakuonyesha kuna hawa waganga ambao wanakuwa wakifanya vitu hapa maybe kwa huyo mtu fulani na ule mtu fulani. Wewe unaaminia kwamba ni kweli, unaenda unatoa pesa zako eti upate zile service za mganga. Hapo ndipo unakosea, kwa sababu wale si waganga wa kweli, wale ni waganga wa kuigiza. Hata mapastors unapata pale, ukienda for example kwa Senior Dave, Kuna Pastor Lucy, kuna siku hizi hata huyu Truke anajiita pastor. Hawa wote ni actors, ni ile tunaelekeza sasa. Tuseme for example, kama mimi ningekuwa nini, ningefanywa aje, tuombe. Lakini sasa ubaya, unlike sasa Big Man Stivo na The Pluto, hao wengine wameingiza ukora ndani ya kufanya michango ya kila siku, unaelewa? Kama ukienda pale kwa Senior Dave, ukienda kwa True K, utapata kila siku wanapoigiza, especially ikifikia mwisho wa mwezi hivi. Kama unaona tuko tarehe 25, utaona watu wanakidnapiwa, utaona watu wanakabwa na mashetani, watu wanafanywa vitu fani fani. Eti sasa nyinyi mnafaa kutoa vitu kama dhabihu, sijui dhabihu ya nini, upumbavu mwingi. Lakini nyinyi wengi hamfahamu kwamba sisi ni content creators. We are the content creators, you understand? And we create this content sana sana kushowcase kitu ambacho kinafanyika kwa jamii. Unapata kuna mapasta wako na makanisa, wezi, waongo, kuna Kanyari, kuna Ng'ang'a na wengine, miujiza za uongo. Kuna Ezekiel. Hawa watu wote miujiza yao sio miujiza ya kikweli, lakini wanafanya kwamba watu wanaamini leo ni ukweli na nyinyi mnafuata. Sasa content creator kama True K, kama Senior Dave, Big Man Stivo na wengine wataigiza ile story, lakini wewe uelewi. Sasa ukija hapa kwa Big Man Stivo specifically, kitu uelewe ni kwamba nataka wewe ujiulize, wewe unanitazama sahihi, uko na mpenzi wako sawa, tuseme uko na mke wako, mumeenda kutembea pale Norfolk Hotel ama pale Uhuru Park ama ndo mnatoka pamoja, mtu from nowhere anakuja kuwasimamisha. Hey, haya habari zenu. Ah, mimi naitwa Big Man Stivo, nilikuwa naomba tujue kama wewe na wewe nyinyi mnaaminiana, wewe mwanamke na wewe mwanaume mnaaminiana. Sasa wewe utanipatia simu yako na wewe nipatie simu yako tuangalie. Hebu niangalie kwa message. Alafu huyu mtu anakuja anaangalia message specific, anaanza kusema wa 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 wa. Eh, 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 eh. Ehe, na huyu mwingine wa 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 wa. Sasa wewe nikuulize, kwa mfano, you are cheating on your wife and you are cheating on your husband, utabakisha ile message pale? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, utakubaliaje ama mtakubaliaje strangers kuja kuwauliza simu zenu, alafu mnakaa kwa scene kitu kama dakika 23 30 minutes, eti mnaangaliwa, okay, wewe ulimwambiaje, wewe ukamwambiaje, wewe mwingine ukamwambiaje? Nani anaweza kufanya sasa? Si wachana na Big Man Stivo, wachana na hao watu umeona hapo. Nataka wewe ujiulize, unaweza kufanya huo upumbavu eti unampatia stranger simu zenu ajue kama mnachitiana katika mahusiano yenu? Mmekuwa na miaka 10, mahusiano haikui streamlined, eh? Huwezi kuwa na ndoa iko tu hivi straightforward. Kuna watu wamefanya vitu kwa hapa in between, wamekosana, kingine ikafanyika na kingine. Wewe unaweza kumruhusu stranger akuja ingia kwa simu yako ati anakuangalia, mbona ukafanya hivi, mbona ukafanya hivi, mbona ukafanya vile? Sasa tusiwe watu wapumbavu. Zile shows zote mnaona pale kwa Big Man Stivo, na si mara ya kwanza. Hata ukienda kwa TikTok, enda usearch, utaona kuna wanawake, kuna wanaume pale wanasema kwamba umsi tulifanya hivi tukamfanyia hivi. Ni vipindi ambazo sisi huwa tunaitwa tufanye na hakuna vita. Lakini wewe ambaye unatazama unajikasirisha pale mpaka unaanza kuwatukana wale actors kwamba hao ni wezi, hao ni watu hawana adabu, wanataka nini? Hakuna mtu pale anafanya vitu vya kweli. Vile tu wewe unasema mimi na bibi yangu hatuna hiyo time, wacha hata kuaminiana ama kufanya nini, hatuna time ya stranger. Kama mkikosana wawili, ndio mtu wa tatu akuja awaambie ati yo ni aje, tulikuwa naomba kuja ongea na sisi kwa sababu ndio imekuwa ngumu. Maybe wazazi, unaita mzazi ama ndugu yenyu mkubwa ama anko yenyu ama anti akuja ingilie kati. Inakuwaga ni kama nyinyi mmeshindwa kusuluhisha. Sasa itakuwaje ni stranger anakuja kuwaitisha vijisimu vyenu, alafu mnapeana vijisimu eti mnafanywa nini? Mnafanyiwa loyalty test. Hakuna kitu kama loyalty test ambacho ni cha ukweli. Kwa hiyo wacha kasirika, wacha kutukana actors, na naona wengine pia mnanitukana. Uzuri hata mkinitukana bado mmewatch video na mimi nimetengeza pesa, siwezi kudanganya. Unaona, so unaweza nitukana tu, endelea kutupa matusi yako, lakini kiukweli ni kwamba hakuna kitu kama loyalty test ni cha ukweli. Hizi zote zinakuaga tu ni movies za kuigiza, na mtu akiwa na kamera hata wewe unaweza kufanya na hakuna mtu anayekuzuia, lakini mambo ya kweli kweli hamna hata kidogo. Kwa hiyo wewe kasirika, Kama unaona Bigman Stivo ni wa ukweli, endelea kuconsume hivyo. Fanya hivi, mimi nakupatia challenge. Si umeona vitu za Bigman Stivo ni za ukweli? Aya, chukua simu yako, pigia Bigman Stivo, mwambie ni aje, mimi niko na bwana, niko kwa ndoa, nilikuwa nataka utusanitize. Nenda pale. Sawa sawa. Usiogope. Wewe tu chukua bwana yako ama chukua bibi yako, muende pale mkuwe sanitized. Alafu mkuje mniprove hapa kwamba mimi huyu ni bibi yangu wa miaka 6 na nimekuwa nikiishi na yeye. Fanya hivi, nataka nikupe challenge. Kama Bigman Stivo huo ana sanitize watu wa ukweli, ile inakuwa ni couple like ni bibi na bwana, hata moja hivi. Fanyeni hivi, mimi sitaki kuwapatia challenge, ako na video zaidi ya 10,000. Mimi nataka mnipatie couples watano ambao walikuwa pale kwa Bigman Stivo na sasa hivi wako pamoja, wanaishi kimoja. Hauwezi pata hata mmoja. Ule mwanamke unaona pale na ule mwanaume unapata pale, wote hawajuani, wako pale. Bigman Stivo anawalipa, we shika 300, we shika 400, we shika 500, we shika 600, tuingie show. Wanapiga show, wanaenda. Mkinitolea couples tano, Bigman Stivo ni wa kweli. Hata we Bigman Stivo nakupatia challenge, tuseme mwaka uliopita nipatie couples tano ambao naweza enda nikapata wako kwao, by the way walikuwa sanitized. Ukipata hata mmoja hivi, hiyo ndo challenge nakupatia. Alafu nakujia 20,000. Ingieni kazi. Otherwise subscribe hii notification bell. Kumbuka hapa hivi ni kuambia ukweli na fact. Kama upendi, tafadhali unsubscribe and block, because either way nitakupiga tu na maukweli na hakuna kitu ambacho utakifanya, utakasirika, lakini hivyo ndo mambo yalivyo. Sawa, see you.